Hey, mambo, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu, na nimekusogezea story ambayo inamhusu bibie Tanasha Donna Oketch. Sasa bwana, Tanasha aliweza kutuambia kwamba usiku atakuwa live kupitia Instagram page yake, kwa hiyo watu wanaweza kwenda kujoin pale kuona kile ambacho wanafanya. Kwa hiyo watu wengi sana wakawa wanajiuliza nini ambacho wanaenda kukifanya Tanasha, na kila mmoja akawa amekaa chonjo kusubiri kile ambacho atakifanya Tanasha. Sasa before, katika ile live yake ambayo alikuwa anasema atakuwa pale Instagram, ameweza kufanya jambo moja ambalo kila mmoja limemwacha mdomo wazi. Watu wanakuwa wanajiuliza, Tanasha ana nguvu ya kufanya jambo kama hili? Tanasha ameposti mjengo, nyumba kweli kweli. Tanasha amenunua nyumba. Na kumbuka jana kuna picha ambazo zilikuwa zikitrend, watu wakisema kwamba Tanasha amenunua nyumba, Tanasha amenunua nyumba. Watu wengine wakawa wanasema kwamba itakuwa uongo bwana, ana uwezo gani wa kununua nyumba Tanasha sasa hivi? Pesa hiyo ameitoa wapi? Kwani amekuwa na mziki mkubwa kiasi hicho? Basi tukawa tunasubiri tuone kile ambacho kitaendelea. Sasa siku ya leo imepostiwa nyumba na akaandika God is good. Nyumba fulani hivi ni nzuri, watu wanasema, wengine wanasema hiyo ni hospitali, ila watu wana maneno, si unajua tena maneno ya watu. Wengine wanasema hiyo ni hospitali, wengine wanasema ni nyumba. Lakini yeye mwenyewe kupitia Instagram page yake ndo aliposti vile kutualert kwamba tukae chonjo, kuna kitu atakileta. Akaja akaposti katika Insta story yake akasema kwamba let them think you are losing, kwamba waache wao wafikirie kwamba wewe umepoteza, lakini hakuna ulichopoteza, kwamba yani wao sio wanafikiria kwamba wewe umepoteza baada ya kuondoka labda Diamond katika maisha yako, kuna kitu kikubwa ambacho kitakuwa kimepungua au hivi na hivi, lakini wewe ndo unajua una kitu gani au nini unafanya. So baada ya Tanasha kuposti vile, kila mmoja akaa anajiuliza ni nani ambaye amemtupia ili dongo, kwamba waache wao wafikiri kwamba umepoteza, lakini kumbe hujapoteza chochote. Wacha tusubiri nini kinaendelea. Kwa kila mtu akaa na shauku kujua hii live ya Tanasha ina nini, na hicho ambacho anasema watu waache tu wafikiri kwamba amepoteza, kumbe hajapoteza. Kwa hiyo kabla hajaenda live ndo akawa ameposti huo mjengo kama ambavyo umeitazama hiyo video ya hiyo nyumba. Ni nyumba fulani nzuri. Wengine wanasema kwamba ni hospitali, amenunua hospitali. Sasa ananunua hospitali ya nini? Au atakuwa amenunua kwa ajili ya kuwaweka karantini watu katika ili dhoruba la coronavirus ambalo limekuwa likiendelea. Basi kila mmoja akawa anabaki anasubiri kuona kitu gani ambacho kitaendelea, lakini ndo ameposti hivyo. Watu wengine wakaanza kusema kwamba moja kwa moja alikuwa amewapiga dongo familia ya Diamond Platnumz, kwamba wao wanafikiri kwamba baada ya kuachana na Diamond Platnumz ndio itakuwa mwisho wa Tanasha kuweza kufika mbali, kutrendi vile ambavyo watu walikuwa wakimzungumzia katika mitandao au muziki wake namna ambavyo alikuwa anafanya, lakini kumbe ndo safari imeanza. Kwa hiyo alivyoposti hiyo nyumba ni kama vile kuwaumisha roho familia ya Diamond Platnumz ambao walikuwa wanasema kwamba wao ndo wamemtengeneza Tanasha wa sasa na wana uwezo wa kumuharibu, kwamba kinyago ulichokichonga siku zote hakiwezi kukutisha, una uwezo wa kukipasua ukachonga kingine kipya, wakimaanisha kwamba, unakumbuka tayari ilikuwa ni maneno ya Juma Lokole kwamba Tanasha before kudate na Diamond Platnumz hakuwa amekuwa star kiasi hichi ambacho alivyo, na wao ndio wamemfanya Tanasha amekuwa star, na wao pia wanaweza wakaharibu ustar wa Tanasha. Wakauharibuje? Hilo ni swali ambalo watu tulikuwa tukijiuliza kwamba yani umemfanya mtu amekuwa star and then unasema unaweza ukaharibu ustar wake, unaweza ukaharibu kwa namna gani? Swali ambalo lilikuwa linakosa majibu, lakini kiufuatilia hicho ambacho walikuwa wanakieleza kwamba wao ndio wamemtengeneza, yaweza kuwa kwa sababu Tanasha alikuwepo before Diamond Platnumz, lakini hakuwa amekuwa star kiasi hichi. Kama utangazaji alikuwa anafanya, video vixen alifanya katika ngoma inagharamia ya Kiba na Christian Bella, lakini hakuwahi kuwa star kiasi hicho. Amekuwa na Diamond Platnumz ndio watu wakaanza kumshobokea, watu tukaanza kumfahamu, hatimaye wakapata mtoto, akaingia katika familia ya Watandale kwa Mtogole, akajikuta amekuwa star kiasi hicho. Kwa hiyo hichi ambacho amekifanya na hichi ambacho amekiandika kama kimeacha watu midomo wazi kwamba sasa yani unasema kwamba tu wao wana think kwamba ume lose but uja lose. Sasa ni kitu gani ambacho wao wanakifikiria umekipoteza? Watu wakajiuliza nini ambacho kinaendelea. Tukakumbushwa kwamba ile gari, unakumbuka Diamond Platnumz alimtunza Tanasha na mama yake magari fulani hivi makali, na ilikuwa ni V8, yes, unaambiwa zaidi ya milioni 500. Aliwatunza ile kwenye ile 707 The Great Gatsby, ile birthday party ya Tanasha pamoja na mama Diamond. Kama ambavyo unafahamu huwa wanashare birthday, wote walizaliwa tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo mwaka jana walifanya ile party ya pamoja na ndio ulikuwa utambulisho wa kutambulisha ujauzito Naseeb Junior. Diamond Platnumz akatunza magari, lakini unaambiwa lile gari Tanasha hajarudi nalo Nairobi, kwamba ameondoka nalo. Hilo gari limebakia kwa mama Dangote pale, limepakiwa nyumbani pale. Kwa hiyo Tanasha alinyang'anywa lile gari. Kwa hiyo ndo maana akaa anasema kwamba kama wamemnyang'anya gari, wamemnyang'anya vitu vyao, wao wanafikiria kwamba yani ndo ameisha kabisa, amekosa chochote kile, lakini kwa upande wake ndo kwanza mambo yameanza tayari. Sasa ameanza kuposti mjengo kwamba jeuri Nayo, ndio maana kanunua nyumba, kwa sababu watu wanasema kwamba oh, unaona kama mtu kama Zari mpaka alikuwa ananyanyaswa kwenye ile nyumba, namna ya kulea watoto hana pa kukaa nao, sijui na nini, akaambiwa nyumba inaweza kuuzwa juu kwa juu. Tanasha ameona no, sihitaji cheat support zenu kwamba mnisupport kwa ajili ya mtoto, sihitaji chochote kutoka kwenu, ila ambacho nafanya ni kwamba nanunua mjengo ili muone nina jeuri. Hapo ndipo ambapo watu wakahoji, huyu Tanasha ametoa wapi hela ya kununua hiyo nyumba? Yaani Tanasha kama Tanasha tu huyu wa juzi angenunua hata Zari, tungesema Zari aliachiwa pesa na marehemu Ivan Zedon, marehemu mume wake ana mapesa. Huyu Tanasha ametoa wapi hela? Kwa sababu Tanasha alikuwa akimweka mjini ni Diamond. Watu wakanasema hivyo, kila mmoja akanasema we Tanasha usituambie sasa hivi labda na umeanza kiki za kijinga, wewe unatoa wapi hela kununua nyumba kubwa kiasi hicho? Kwa hiyo watu wamemporomoshea maneno kweli kweli, lakini akaenda Insta Live. Sasa hivi ameenda Insta Live akaanza kuwa anapiga story, lakini amemute sauti. Kwa hiyo ameenda Insta Live, lakini kile ambacho anakizungumza hakisikiki. Ni bora hata Diamond Platnumz ambapo yupo kule karantini, amekuwa yeye akirekodi kitu sauti inasikika, mnajua kabisa hapa wanaimba, hapa wanapika, hapa wanacheza. Lakini kwa upande wa Tanasha ametoa sauti, ila anaonekana tupo na kijana mmoja hivi wamekaa pamoja. Watu wakasema kwamba ui, Diamond ameanza kupigwa matukio, kwamba anamringishia labda yupo na mwanaume mwingine au mwanaume ndo amenunua nyumba. Kwa hiyo ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza, mwisho siku yanakosa majibu, lakini hawapo katika ile situation kusema labda kimahaba nini na nini, labda sijajua kama itakavyoendelea hiyo live yake, kuna vitu vingine watavifanya, hatutosita kukujuza. Lakini wameonekana pale wamekaa nini, wanapiga story hivi, wanarekodiana, wanacheza, wanafurahi, vitu kama hivyo. Watu wakasema kwamba Tanasha alisema anaenda live na anabwaga kila kitu, anazungumza, na watu walikaa chonjo wakitarajia atazungumza kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz kwamba oh, wamekuwa wakininyanyasa, oh, wale wanaenda sana kwa waganga, oh, sijui nini na nini, wao wanajifanya wajuaji, hawana lolote, wanadaiwa makodi ya manyumba wanayoishi, si unajua vitu kaa hizo. Watu wanasema kwamba hata Diamond mwenyewe pale amepanga pale Mbezi, vitu kama hivyo, kwamba kwa nataka kumtoa mtoto wangu kafara, lakini watu walitarajia atazungumza vitu kama hizo. Amemute, ametoa sauti, kwa hiyo hata live yake inakuwa kama vile haina maana, yani ni kumuona tu. So aliahidi kwamba atamwaga manyanga, atazungumza yote, na watu wakasema kwamba Tanasha unatishia kupumua, kumbe unaharisha, litakalokukuta. Jaribu kuizungumza hiyo familia, yani ukirogwa kuizungumza hiyo familia, mambo yako yote yatawekwa hadharani. Sijui wewe uko kwenu hamna lolote, sijui ulikuwa mdangaji, kazi redioni umeachishwa, sijui, yani vitu vyote utavisikia vimekuja kuanikwa kwenye mitandao. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walimshauri baada ya kusema kwamba atakuja aingie live atabwaga manyanga yote. Sasa sijui kama ndio ule ushauri wa watu ameushikilia kwamba akizungumza kuhusiana na familia ya Diamond watamuanika. I think labda amesikiliza yale maneno ya watu ambao walikuwa wanamwambia, lakini watu wanasema kwamba akisubutu kuizungumza tu ile familia, kama ambavyo unajua wale ni Waswahili, hawanaga dogo wala kubwa, yani wenyewe wakiamua kukufanyia jambo wanakufanyia mpaka utajuta, yani wanakufanyia mpaka utajuta. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi una historia gani na wao. Unaona walivyokuwa wakimwadhirisha Hamisa, ni mtu ambaye ana mtoto wao, ni mzazi mwenza wa nani, wa ndugu yao wa Diamond, lakini wanamsema anaenda kwa waganga, ni mchawi, zile voice note ni zake, alikuwa anawaroga ili wampende. Wanasema Hamisa hana akili. Siku hizi tu ndo naona Esma na Hamisa wamekuwa sawa, lakini walimsemea mambo mabaya sana. Kwa hiyo haijalishi wewe ni nani kwao, haijalishi una kitu gani, eti una mtoto wao, kwa sababu hata Hamisa alikuwa na mtoto wao, lakini walimnenea mambo mabaya sana kwenye mitandao huko, walikuwa wanamnanga, wanasema mwanga, sijui yeye na mama yake wamekuaje. Wewe leo Tanasha, wewe ni nani? Waje wakuache. Kwa hiyo kila mmoja akawa anamwambia kwamba kama utaenda live basi jizuie kutokuiataka ile familia, kwa sababu kitakachokukuta ni zaidi ya ambacho utakifikiria, kwa sababu wenyewe hawanaga dogo, yani wakiamua jambo lao wameamua. Kwa kila mmoja akawa anampa ushauri Tanasha kumwambia no, jizuie, yani kabisa fanya unachofanya lakini jizuie, yani usiiataki hiyo familia, fanya mambo yako, kama kuna live unaenda starehe zako sawa, lakini ukirogwa ukaizungumza hiyo familia, ukasema, ukatoboa siri yote, ukaenda nayo live, jua basi umeisha. Tukumbuke kwamba Tanasha ana ngoma zake mpya, ameanza kuachia zile ngoma za kwenye EP. Kuna wimbo unaitwa Ride ambao amemshirikisha Khaligraph Jones, kuna wimbo ule wa Lavi kwenye ile EP yake, lakini pia kuna Teamo pia imetoka, wimbo ambao watu walitarajia watauona pia kwenye EP baada ya kwenda kuisikiliza kule Boomplay, ni wimbo wa Gere, lakini mpaka sasa hivi hatujausikia, hajauweka kule. Kwa hiyo ule wimbo sasa hivi umekuwa ukimnufaisha Diamond Platnumz peke yake, ambaye upo katika YouTube channel ya Diamond, na kule Diamond ndo anakuwa anaingiza pesa, kwa Tanasha aingizi pesa. Kuna kauli Tanasha kaiongea, akaiandika kupitia Insta story yake kwamba yeye ana trend bila promo na hahitaji promo mtu yote kumpromote. Watu wakasema kwamba kama Diamond msanii mkubwa anajipromote, anatengeneza promo, we nani utasema una trend bila promo? Ndo kusema kwamba wewe labda ni star sana, chochote utakachokiposti kitaweza kwenda bila promo. Kwa hiyo kila mmoja kaa anamzungumzia, wengine wanamtukana, wengine wanamsema maneno mabaya, ila leo ndo amekuja kuposti nyumba kwamba God is good, kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri kila siku, ameamua kumbariki, amepata hiyo nyumba. Watu wanajiuliza Tanasha ametoa wapi pesa za kujenga? Haya, hajajenga, amenunua. Ametoa wapi pesa ya kununua? Tanasha huyu wa juzi ambaye hata hajafanya show kusema kwamba zimeanza kumuingizia pesa show nyingi kiasi hicho, leo anaposti nyumba, au labda ni ya ndugu yake au amehongwa. Watu wamekuwa wakijiuliza hivyo, watu wanasema labda amehongwa, amepata danga jipya, na watu wanasema Tanasha na mambo mengi, acheni. Unaambiwa Tanasha na mambo mengi, hajawahi tokea. Hata katika wanawake wote wa Diamond, Tanasha yaani wote wale wengine hawajaweza kumfikia Tanasha, ni vile tu anaficha makucha yake. Kwa hiyo mwisho wa siku kama hivi labda ndo ameanza kuposti hivyo nyumba, atakuja posti siku mwingine mwanaume ataposti nini, tutazidi kuona vingi. Kubwa zaidi kwa wewe tuendelea kukaa na YouTube channel yetu, uzidi kufahamu mambo ambayo amekuwa akiendelea, hatosita kukujuza. Tunasubiri hiyo live yake inaendaje, ngoja tuone kama ataweka sauti atazungumza, basi hatosita kukujuza, kwa sababu amemute sauti, inakuwa ni ngumu kuja kukuletea jambo ambalo amelizungumza, kwa sababu bado hajaachia sauti tukajua alikuwa anaanika kitu gani kile ambacho ameahidi kukianika. Kwa hiyo endelea kuwa na sisi, hatosita kukujuza. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwa kufuatilia YouTube channel yetu.